What a one beautiful people, ladies and gentlemen. Hivi imekaaje bwana? Nahitaji msaada wako mwanetu sana, kwa sababu kutokea huku nje ya mipaka ya Bongo moja kwa moja natua kitaa kile pale cha Kenya. Unamkumbuka bidada Huddah? Yeah. Sasa this time around amerudi, na kabla tujafika huko mjini kati, ngoja kwanza tuweze tukateta hapa wenye mwezi. Hivi umeshaoa alafu ghafla bin vupu ukabarikiwa kuweza kupata mtoto huku na kule, ex wako akakuposti, kumbuka tayari umeshaoa au umeshaolewa, alafu katika caption yake anaweka caption fulani hivi ambayo kama inawaacha watu dilema mwanetu. Hichi ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Mnyamwezi Juma Jux. Unajua Juma Jux kwa kitaa kile pale cha mwaka 2022 aliweza kuonekana akiwa yupo in love na bidada kutokea kitaa kile pale cha plus 25 floor plus 254. Hapa namzungumzia bidada Huddah. Sasa waliweza kudate kama miezi kadhaa hivi, then kwa mujibu wao walivyokuwapo wakifanyiwa interviews na waandishi wa habari, kitu ambacho walikuwa wanasema ni kwamba sisi tupo hapa kwa minajili ya kuweza kufanya biashara, sisi ni mapatna kwenye upande wa business. Pia moja kati ya kitu ambacho nitakukumbusha ni kuhusiana na issue nzima ya namna ambavyo bidada Huddah aliweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya uhusiano wake kati yake yeye pamoja na mtu mzima Juma Jux. Kipindi hicho naomba nikukumbushe ni kipindi ambacho mtu mzima Juma Jux alikuwa anazindua duka lake kitaa kile pale cha Sinza, and then bidada Huddah akatokea kitaa kile pale cha Kenya mpaka kutua hapa Bongo. Yeye pia akaja na product yake Lip Shine. So katika moja kati ya interviews ambazo waliweza kuzifanya kati ya mtu mzima Juma Jux pamoja na bidada Huddah, walionekana wakitest product na wakasema kwamba sisi ni ma business partners, so msitujaji, na sasa hivi ngoja kwanza tuwaoneshe namna ambavyo tuna test hizi product. Kukawa kuna product ya Lip Shine ambayo bidada Huddah alikuwa ameshaitumia na ndio product ambayo inasimama na jina lake. Then watu wakaja wakapiga mstari kwamba washikaji bwana wapo bwana kwenye relationship, sema tu wanaamua kama kujizima data fulani hivi.
Nataka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Zauda.
Yaani haitoki, unataka kuona?
Ya test yake.
Yaani mwarishi.
Haitoki.
It's very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hili iliwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake ye huyu mshikaji uje namwambiaga pia sometimes inabidi to test product.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania.
Pia naomba nikukumbushe kitu kama miaka 4 hivi iliyopita, kuna bonge moja track ambayo mtu mzima Juma Jux aliachia humu ndani, ambaye alihusika kuwa kama video vixen, alikwenda kwa jina la Huddah, ambaye ndio huyu bidada ambaye kwa siku ya leo ameweza kutrend ile kinoma noma kwa kupitia pages mbalimbali kutokea huko duniani mtandaoni. Oya, sio poa bwana ndugu yangu. Katika moja kati ya posti ambazo aliweza kuposti kwa kupitia social media yake, huyu bidada wa kwenda kwa jina la Huddah kutokea kitaa kile pale cha Kenya, huyu mwanetu bwana ameonekana kuposti hii hapa video ambayo aliposti kwa kupitia moja kati ya social media, then akaandika hivi to be deleted. Jambo ambalo washikaji wakasema kwamba kama ana feelings bado na Mnyamwezi, lakini naomba tu nikukumbushe kwamba sasa hivi Mnyamwezi kashaoa na ana mtoto. Hey, maoni yako ni yapi katika hili ambao umetoka kuweza kulitazama pamoja na kuweza kulisikiliza? Fanya kama unachia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata. Daddy Father of Six Babies Kelvin KO. Let's pop up.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.